Tunaambiwa no limit to the money, kwa sababu ukishaanza kujiwekea wekea vikwazo, basi ile pesa ambayo unaitaka hutoipata. Hii imempelekea kaka yake Diamond Platnumz, hapa namzungumzia RJ the DJ, kujigeuza zombi ili tu kuipata ile pesa ambayo yeye mwenyewe aliingia makubaliano na hawa watu, kwa sababu weekend iliyopita alikuwa beach Kidimbwi kwa ajili ya Spring to Summer Fest na aliweza kufanya bonge moja la performance, lakini entrance yake ilikuwa ni ya kizombi zombi. So ukikutana naye usiku kama ule kwenye muonekano huu, unafikiri hata wewe mwenyewe ungetamani kukimbia na usionekane kabisa eneo hilo hapo. Lakini hivi ndivyo ambavyo RJ the DJ aliamua kuingia kwenye Spring to Summer Fest show ambayo ilifanywa na Zuchu pamoja na Rayvanny pale beach Kidimbwi. Muonekano fulani hivi wa kizombi na alishtua watu wengi. Na mwanzo wakati anaingia, kwa sababu nilikuwepo pia pale kuishuhudia show hii hapa, hakuna hata mtu mmoja ambaye aliweza kumfahamu, labda tu watu wake wa karibu ambao walikuja nao kwamba huyu ni RJ, kwa sababu aliingia kizombi fulani hivi, taa zikazimwa pale mpaka jukwaani na nini. Alivyoanza kupiga muziki na kuplay ile jingo yake ya Awote, basi watu wakafahamu huyu ndiye RJ the DJ, kaka na DJ wa Diamond Platnumz. So ameshare picha hizi za kizombi zombi kwenye ukurasa wake wa Instagram na amezisindikiza na caption "I'm too serious when it comes to work", alafu akaweka kwenye mabano business. So hivi ndivyo ambavyo yeye mwenyewe RJ the DJ aliamua kuonekana kwenye weekend hii hapa pale beach Kidimbwi. Sasa kama ukupata nafasi ya kushuhudia baadhi ya hizo video clip, nimekusogezea hapa kupitia SamMisago TV, jionee mwenyewe alafu niachie comment yako. Wewe umeshawahi kuwaza kufanya nini au ulishawahi kufanya nini kwa ajili ya pesa na kikaonekana ni cha ajabu labda kwenye jamii yako na vitu vingine kama hivi? Niandikia hapo kwenye uwanja wa comment. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, wanakuambia biriani liendelee. Yeah.